KULWA HUSSEN.
KULWA HUSSEN. Kulwa, umetokea wapi?
Nimetokea Tandika.
Umetokea Tandika.
Ndio.
Wewe ulikuja hapa lini?
Nimekuja Jumamosi.
Jumamosi ya juzi.
Ndio. Sikia kwenye redio.
Kwenye redio.
Ndio.
Ulisikia nini?
Nilisikia ushuhuda ambao ulinivuta kuja hapa ni ushuhuda wa Alex na mke wake. Alex na mke wake alikuwa na matatizo ya HIV na mke wake alikuwa na matatizo ya utasa kwa muda wa miaka 12. Walipona HIV na utasa. Walipokea mtoto.
Mtoto wa aina gani?
Wa kiume.
Wa kiume.
Ndio.
Sasa baada ya kusikia ushuhuda huu, ili nini likuvutia? Ulikuwa na matatizo gani?
Nilikuwa na matatizo ya HIV.
Matatizo ya HIV.
Ndio.
Kwa Kiswahili inaitwaje?
Ukimwi.
Ukimwi.
Ndio.
Ambao uliteseka kwa muda gani?
Kwa muda wa miaka 13.
Kuingia kwa nabii, nabii alikutabiria nini?
Aliniambia mwilini kwako una nyoka watatu.
Nyoka watatu.
Ndio.
Na hao nyoka wanafanya nini?
Wanasababisha ugonjwa wa HIV. Mimi nilisema ndio ninao.
Ndio ninao. Ulikuwa na ugonjwa wa ukimwi?
Ndio.
Na ukanionyesha na fomu ukaniambia nimetiki hapa, ndio maana nimetiki hapa, si ndio?
Ndio.
Okay, baada sasa wewe kuniambia una ugonjwa wa ukimwi na mimi kukutabiria, nabii alitamka nini?
Alitamka kwamba nafuta ugonjwa wa ukimwi.
Ehe. Hapo ofisini.
Ndio.
Nabii akatamka kwamba nafuta ugonjwa wa ukimwi.
Ndio.
Baada ya kuniombea vifaa vya kinabii na kukupa uvitumie.
Ndio.
Baada ya kuniombea vifaa vya kinabii na kukupa uvitumie.
Ndio.
Kulamba nini?
Asali.
Na kulamba asali.
Ndio.
Ehe. Sasa nabii baada ya kumaliza akakwambia nimefuta ugonjwa wako.
Ndio.
Leo nafuta mateso yako katika jina la Yesu. Amen. Nilikupa na maziwa ukanywa.
Ndio, na maziwa ulinipa nikanywa.
Sema asali mara tatu.
Asali, asali, asali.
Sema maziwa ya kinabii mara tatu.
Maziwa ya kinabii, maziwa ya kinabii, maziwa ya kinabii.
Yote nilimnywesha, sema fire. Fire. Ni Jumapili.
Ndio.
Jumanne.
Nilienda kupima Jumanne.
Ehe.
Nikaambiwa ukimwi sina.
Hauna ukimwi.